Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hali gani na karibu katika MCL Magazetini, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua kitu gani hasa unapokutana na magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, basi unakutana nacho. Studio naitwa Tumaini Msowoya, kama ilivyo kawaida nakupa nafasi ya kupata dondoo za magazeti haya matatu. Siku ya leo ni siku ya simanzi. Magazeti yetu yamepambwa na habari ya simanzi inayohusu wafanyakazi watano kupoteza maisha katika ajali wakati akielekea Chato kufanya shughuli ya kitaifa hii leo. Lakini pia kwenye ajali hiyo walikuwepo watu wengine wawili, jumla watu 7 walipoteza maisha. Kwa undani zaidi kuhusu habari hii basi usikose nakala ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine inasema saa 24 za Dr. Kigwangalla na Makamba. Saa 24 za Dr. Kigwangalla na Makamba. Magufuli amrejeshea ardhi kikongwe wa miaka 98 aliyedai kwa miaka 42. Yaani baada ya miaka 42 kikongwe amepata haki yake ya kupewa ardhi, ya kurejeshewa ardhi. Habari nyingine inahusu Jaji Mutungi, yeye amesema vyama vya siasa havijawahi kulalamika kuzuiwa kufanya mikutano ya kisiasa. Na habari nyingine inamhusu Dr. Bashiru ambaye amesema shilingi milioni 50 za kila kijiji tayari zilishafikishwa. Hilo ni gazeti la Mwananchi ambao hii leo pia lina jarida kwa ajili ya masuala mbalimbali ya elimu. Mzazi ukipata nakala hii ya gazeti la Mwananchi, mwanao atapata nafasi ya kujua maswali mbalimbali na mambo mbalimbali yanayohusu elimu. Na achana na gazeti la Mwananchi, na sasa ninalichukua gazeti la Thecitizen ambalo kama ilivyo Mwananchi, habari ni ile ile ya simanzi inayohusu wafanyakazi wa Azam. Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi, amin. Habari nyingine ni ile inayozungumzia wafanyabiashara waiunga mkono serikali kuhusu biashara huru ya kanda, biashara huru ya kikanda. Habari nyingine ni kuhusu bibi wa miaka 98 aliyerejeshewa ardhi yake na Rais John Pombe Magufuli. Pia Dr. Bashiru kuhusu milioni 50. Ndani ya gazeti la Thecitizen kuna habari pia za elimu na mafanikio mbalimbali. Upata nakala ya gazeti hili ambalo nyuma yake pia kuna masuala ya michezo. Na achana na gazeti hilo la Thecitizen na kamata gazeti la Mwanaspoti. Habari kubwa inasema Shikala watibulia Kagere Kahata, Guardiola afunguka mazito Msimbazi, Balinya wa Brazili wazuiwa ligi kuu bara. Habari nyingine ni kuhusu mahojiano maalum na Bango Zozo. Huyu ni mzungu anayeshabikia timu ya Taifa Stars. Pia kuna habari inasema Amonike aungana na makocha wengine walioliwa vichwa AFCON. Mpaka hapo MCL Magazetini haina la ziada. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliondokewa na wapendwa wao pale Azam Media Group. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Naitwa Tumaini Msowoya. Tafadhali endelea kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa habari nyingi ambazo zimefanyiwa uchambuzi wa kina, lakini pia usisahau kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nikutakie Jumanne njema.
Subscribe MCL Digital.